Usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya
Yes bana, mambo vipi mpenzi na mdau wa soka ambaye unatufuatilia hivi sasa na kipindi hewani ikiwa ni dawati la michezo, tukukaribishe wewe ambaye umetutembelea ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza, tunakuomba kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha kitatokea kikengele. Tunakuomba kikengele hicho uweze kukibonyeza ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo tunazoendelea kukusogezea mezani kwako, na pia tukushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kubonyeza alama ya subscribe kuhakikisha kwamba hupitwi na taarifa na matukio mbalimbali ya kimichezo tunayoendelea kukusogezea mezani kwako. Karibu. Bwana, taarifa kubwa zilizojiri kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na swala zima la vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, hasa tukiangazia klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi ambapo hivi sasa imeamua kuweza kujipanga zaidi, kujipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba msimu ujao klabu ya Wekundu wa Msimbazi inaweza kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali, huku ikiwa imeweka nguvu kubwa katika mashindano ya kombe la mabingwa barani Afrika, huku ikihitaji kuandika historia kama ilivyoweza kuandika Da Young Africans kuweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na huku Wekundu wa Msimbazi wakiwa wamejitoa kimasomaso kuhakikisha kwamba wanafanya usajili ambao utawafikisha katika hatua za juu zaidi ya kombe la mabingwa barani Afrika kuweza kuivunja rekodi ya Da Young Africans. Na Wekundu wa Msimbazi wameamua kubisha hodi na kuweza kuanza na Cedric Jonathan Bakambu kutoka katika klabu ya Olympiacos ya huko nchini DRC Congo kuhitaji kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na tunafahamu mchezaji huyu ni mchezaji mwenye profile kubwa barani Afrika, huku akiwa amepita vilabu mbalimbali ikiwemo Marseille ya huko Ufaransa, ikiwemo klabu mbalimbali, ikiwemo klabu ya soka ya Olympiacos ambapo hivi sasa alikuwa anaitumikia kutoka huko nchini DRC. Nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe kubonyeza alama ya subscribe usipitwe na matukio mbalimbali.